Jamani, sijui hizi pesa turudishe mama.
Unajua ni wewe uko na command. Sasa ni wewe uko in control.
Mama, sina wewe watu Nashindwa.
Jamani, naumia.
Hauna adabu kabisa.
Ulisema daktari hawezi.
Ah, na wewe koma huko nini?
Tushaona basi, tushaona jamani, mtusamehe. Mama harakisha mama.
Ngoja basi.
Naumia, harakisha.
Ngoja.
Endelea.
Daktari, naona unafanya kazi mzuri.
Ukweli gani huyu anajua ukweli huyu? Daktari. Mimi hata sielewi anachosema. Mimi kwanza pesa gani? Nyie mnachekesha.
So hakuna pesa yoyote yenye mko nayo ya
Hakuna pesa na hakuna pesa inatoka. Mkae mkilijua hilo.
Hello, hello guys. Welcome to JM show. Mliona chenye kilikuwa kimehappen hapo awali na Mama Sue na Sue walisema tuite Marion na Marion anajua ni nini haswa inaendelea, na walikuwa na hiyo joint account yenye walikuwa nayo, Marion alikuwa anajua. So tuko na Marion hapa, ata confirm kama ni ukweli ama ni uongo. Marion, habari yako?
Mzuri sana.
Unajua mbona umeitwa hapa?
Sijui mbona nimeitwa hapa.
Umeitwa hapa juu hawa walisema mnyinyi mko na joint account yenye mlitengeneza ndio mnibie pesa. Specifically Kenya hawa wameniambia leo.
Okay, account tulifungua na account ilikuwa inasoma sisi watatu. Na the reason why tulifungua hiyo account ilikuwa ni pesa ziekwe hapo kwa sababu ya safety ya watoto na mambo na shule. But since venye nilichukua hawa watoto nikakam nika realize hakuna, nilienda nikapata hakuna hata pesa. Na so watoi hawangeweza kwenda shule bila do. Unaona, sikatai, tulikuwa kwa deal tukiwa watatu. But sasa venye do ilitolewa kwa account, hawa wawili labda ndo wakwambie. Sikatai, pesa tulieka tukafungua tukiwa watatu na watoto nikawachukua. Lakini nilikam nika realize do hakuna. So watoi hawangeenda shule hata kama nilikuwa nimewachukua. Unaona sasa, so hawa wakwambie mahali do imeenda. Yeah? Wakushua.
Mlisema Marion ako na pesa kwa hiyo joint account.
Huyu ukimwangalia anakaa kuwa na pesa. Tulimuita tu awe tu yani shahidi, ushaelewa eh? Akwe tu shahidi, tumdanganye yuko hapo, lakini wala hatukumweka hapo.
So ile kitu yenye ulisema last eti hata Marion ako na pesa kwa hiyo joint account ni uongo.
Kwa nawadanganya tu na wachezesha vichwa vyenu na huyo daktari wenu hapo. Hakuna pesa inatoka.
Pesa ni zetu hapo, huyu tu wako.
Daktari.
Nilikuwa nimesema kila mtu mwenye amehusika ama kila mtu mwenye ako na kitu chochote cha Joel atakuja. Na umeona Marion amefika. Marion, asante sana kwa kufika. Sasa si umesikia Marion akisema alikuwa, lakini hizo pesa hizi si access tena. Okay, alikuwa kwa hiyo mix yao, alishawishika, ni ukweli. Lakini Marion hakuwa na ubaya sana. Ni wale ndo wako na ubaya. Sasa iwapo watakubali kutuma pesa, yes, Marion si amesema ana pesa. Ni wale wanamiliki zile pesa.
Na daktari nikuulize, ili happen aje mpaka wakatoa Marion na hawezi access hiyo account?
Okay. Oh, unajua mtu mwizi ni mwizi tu. Sasa walikuwa na tamaa ya kutaka hizo pesa. Ni wale peke yao walikuwa kule zile pesa. Ndio maana waliweza kumtoa. Sasa Marion hawezi access hizo pesa kabisa. Ni wale wako na pesa. Sasa ile ilikuwa tu ni story walikuwa wanajaribu ku create na kudanganya kuwa Marion akija ndio atatuma pesa. Lakini kabisa kusema kweli Marion hizo pesa hawezi access.
So Marion akiaccess account amesema alikuwa ameona ni kama walikuwa wamezitoa.
Walishatoa hizo pesa. Ni wale wako na hizo pesa. Walibadilisha kila kitu wakajitumia pesa.
So ni ukweli venye daktari anasema?
Ukweli gani huyu anajua ukweli huyu? Daktari. Mimi hata sielewi anachosema. Mimi kwanza pesa gani? Nyie mnachekesha.
So hakuna pesa yoyote yenye mko nayo ya
Hakuna pesa na hakuna pesa inatoka. Mkae mkilijua hilo. Tushawaambia tena mnatusumbua sumbua tu hapa.
Hapa awali walikuwa wamesema ati Marion akija tu hivi watatuma pesa. Sasa sijui mbona tena wanabadili wanasema hakuna pesa wanatuma. Na pia nilikuwa nishawaambia kwamba Ndo warahisishe kazi yangu, wangetuma tu pesa kabla nibadili ama kabla kijana wangu Joel atoe maamuzi yake. Sasa ni Joel, kijana Joel ndo atatuambia anataka tuwafanye vipi.
Daktari, mimi kile nataka juu sasa ni kama hii ni ile wanaitanga sikio la kufa. Mimi naweza taka daktari, we fanya mambo yako sasa. Waforce, we fanya style zako zenye unafanyanga, au watu waturudishie pesa yetu. Hiyo tu. Hiyo sasa ndio request yangu.
Amfanye nini?
Juu mimi nimefika hapo, ndio pale nimefika.
Hakuna pesa za rudi.
Nimetry kukua civil, nimejaribu kusikizana na nyinyi, tumejaribu kila kitu na ni kama mtaki. So mi daktari, fanya mambo yako.
Sasa tishike, afanye anachofanya, pesa
Fanya mambo yako.
Kumbe huyo alikuwa daktari wa nini?
hazirudi.
Ni wa miti shamba eh, mnafanya daktari.
Nashangaa.
Fanya unachofanya, sisi hatuogopi.
Atatufanya nini? Atatufanya nini? Ha?
Sisi wote ni watu wakubwa hapa, sioni mtoto na sioni mwenye akili punguani.
Mm. Mm. Mm.
Ni Kiswahili tunaongelea na ni lugha ambayo kila mtu anasikia.
Mm.
Sasa iwapo hawatafuata venye wanaambiwa, itakuwa hapo watakuwa wamefika, wamenifikisha kwa ukuta, na mimi sitaki kufika hapo.
Mm. Mm.
Nikifika kwa ukuta hapo itakuwa mbaya.
Mambo ndio yasema fika tuone.
Mm.
Fika tuone utashinda umetishia hapa baba. Pesa hazirudi, wacha kushinda na matisho hapa.
Mm.
Fanya unachofanya baba, tuondoke.
Haya, sawa.
Daktari anachelewesha.
Na title deed zangu na nyumba yangu mnarudisha ama mrudishi?
Hatuna masaa baba.
Pesa, nyumba, nini, watoto tushakupa. Kwa hiyo mimi wache kutusumbua. Na wewe daktari, kama daktari kweli, fanya unachojua.
Daktari.
Takutisha hapa.
Fanya mambo yako.
Daktari, mimi sina kitu kingine ya kuongea na hao watu. Fanya mambo yako daktari.
Lakini leo mrudishe kila kitu.
Leo mi vitu zangu zote lazima zirudi.
Zote lazima zirudishwe.
So daktari, the floor is yours.
Unajua tumejitahidi sana kuwaambia na kuwaongelesha.
Mm. Mm.
Lakini sasa naona ni kama hapa tunafika kikomo.
Yeah, use your force.
Sasa kijana wangu Joel,
Tunakoseana heshima bure hapa.
mimi nitakupea tu command.
Mhm.
Sijui unataka wafanye nini.
Mm.
Nitakupea command.
Daktari.
Uamuru wafanye venye wapate adabu.
Daktari.
Na wakipata adabu niko na uhakika watatuma hizo pesa.
Mm.
Juu hawa sasa pale imefikia, bila adabu hakuna pesa watarudisha.
Mm. Mm.
Daktari, kusema ukweli mi ningeamuru tu hata wakufe, lakini tunaweza anza na kidogo kitu kama wajikune. Wajikune hawa. Wajikune kama watu wako na upele hawa.
Mbona mnakaa ni kama mnatishika?
Daktari hivyo.
Si mmesema mrudishi mali ya ndugu yangu.
Wapi baba, haturudishi na tutishike.
Kila kitu mtarudishi, lakini we pia uko na aibu. Jiangalie venye unakaa. And you call yourself a mother. We ni mama, yani we ni mama, umezalisha, umeachia brother yangu
Kwa hivyo
Sis,
watoto, umekaa tu hapo, umekaa uko sawa.
Watoto ni wake, mizigo sitaki mimi.
Fanya hivi daktari.
tushapita place ya kureason na hawa watu.
Acha.
Mimi nimechoka daktari.
Fanya hivi daktari. Leo si amekuita akuamrishe.
Wacha wajikune.
Kila kitu ya ndugu yangu nataka irudishwe.
Mm.
Title deed, nyumba, pesa. Si wanaona wako na nguvu, wanataka kuchechemka, basi wachechemwe.
Bas.
Unajua na nilisema
Bas.
Mm.
tunaenda kwa hatua. Sasa hii tunahitaji hizo pesa.
Mm.
Na kijana wangu Joel, mimi nitakupa command.
Mm.
Umesema unataka wajikune.
Mm.
Wajikune daktari.
Wajikune mpaka watume hizo pesa.
Mm.
Pesa zitoke. Lazima.
Na wakijikuna wakatae, tunafinya.
Bado tunazidisha.
Tunafinya.
Maji yazidi unga.
Daktari, acha niwaulize for the last time
Mtangoja. Mtangoja sana.
before upeane command. Mko ready kurudisha?
Haturudishi pesa zozote baba.
Kurudisha nini kwanza? Mbona yani hatuwaelewi?
Shakwambia.
Nimechanganyikiwa ama mko sawa?
Aha.
Na huyu daktari kama kweli daktari, mbona ajitibu ambendi tu hivi?
Daktari mimi, daktari wapi komanda hawa?
Sijui nini nini nini, usituletee uzushi hapa wewe.
Fanya mambo yako.
Sawa sawa basi daktari.
Fanya mnachofanya. Kujikuna tuharibikie ngozi, hazitaharibika.
Sasa kijana wangu Joel, kazi kwako.
Mm.
Juu hawa tumejaribu kuwaongelesha lakini kama hawasikii.
Mm.
Unajua naona huyu mzee ni kama anamaliza tu muda wake hapa. Na mimi sijakuja kumaliza muda wangu hapa.
Mm. Mm.
Sasa nakupa command. Si umesema unataka wajikune. Wajikune mpaka warudishe hizo pesa wakutumie.
Hawa wankaribia kwa nini?
We?
Ah, baba, ngoja. Ai.
Kwani mama alikuwa anasema ukweli jamani?
Alikuwa anasema ukweli daktari. Jamani.
Hii ndio inabamba sasa.
Nyinyi mlikuwa mnasema rudisheni kila kitu.
Wajikune. Wajikune. Haya, rudisheni pesa.
Ni nini hatukuwa hivyo serious? Kwani ulikuwa serious baba
Simrudishe.
Mwanamke, rudisha vyote.
jamani? Tusameheni basi baba, ni pesa tu ndo mwatufanyia hivi nyinyi jamani.
Umezunguka umezunguka kila mahali kitongoji.
Pesa ndo zafanya mwatufanyia hivi mama jamani, sijui hizi pesa turudishe mama.
Unajua ni wewe uko na command. Sasa ni wewe uko in control.
Mama.
Sasa kila kitu yenye wanafanya pale,
Ajabu wewe unajiita mama, mama mkongwe na adabu hauna
ni wewe uko na in control.
Nini kabisa?
kabisa.
Oh.
Ukitaka waongeze utaongeza.
So mtarudisha ama mrudishi?
Mtarudisha ama mrudishi?
Mnarudisha mrudishi?
Mtarudisha ama mtarudisha?
Wacha waendelee, endelee. Wacha waendelee, endelee kidogo.
Wacha waendelee.
Sasa si mlikuwa mnasema mnasikia aje?
Msikuwe hivyo jamani.
Wewe tuondokee, pesa zenu tunawarudishia.
Haikuwa serious baba, tutarudisha pesa, tutatafuta zetu basi.
Si mlisema daktari hawezi fanya kitu.
Lakini sio zote, lakini tuhurumieni.
Wacha waendelee, wacha waendelee.
Mama useme hivyo mama.
Daktari.
Wanasema warudishi zote, wacha waendelee.
Unajua mimi sifurahiangi mtu anapopata adabu, lakini sasa ile kiburi yao ndio inafanya nakasirika.
Tarudisha jamani, wewe daktari wewe pole basi tukana.
Ndio maana
Turudishe basi
Title deed iko wapi kwanza?
nimekuambia sikuwa nataka nikasirike.
Mtajua wenyewe baadaye. Turudishe.
Sasa hata kuna wale nishaipea adabu wakajikuna hivyo siku
Pesa mtarudisha zote. Mtarudisha pesa zote.
Tutarudisha pesa jamani.
mzima. Lakini sasa ndio maana nimekwambia iwapo watakubali kurudisha pesa, na alafu pia juu
Tutarudisha daktari, pole. Tutarudisha. Tafadhali
Mwasikia mwachechemuka.
wamekudhulumu sana.
Sawa.
Mwasikia mwachechemuka.
Sasa mimi unajua command iko kwako.
Uko wapi?
Sawa.
Upo?
Iwapo unataka
Haya sawa, mtarudisha. Haya,
Tutarudisha.
waendelee,
fungua hapa.
Tutarudisha.
iwapo unataka waendelee.
Nani mwenye account?
Harakisha mama ndo wako nayo.
Akaunti nani anayo?
Acha tuangalie.
Fungua.
Ngoja basi na wewe watu haraki.
Mama harakisha jamani, naumia.
So mimi mwenyewe nashindwa.
Mwanamke huyu hauna adabu kabisa, angalia miaka yako.
Mama harakisha.
Jamani.
Sasa mlisema daktari hawezi.
Na wewe koma huko nini?
Tushaona basi, tushaona jamani, mtusamehe.
So mwanamke.
Mama harakisha mama.
Ngoja basi.
Da, naumia, harakisha.
Ngoja.
Leo
Ngoja.
Endelea.
Daktari, naona unafanya kazi mzuri sana eh?
Mimi kazi yangu kuwa hivyo.
Si baba,
Acha.
Ina depend unataka nikufanyie kivipi.
Fanya haraka na
Pole pole.
Na hii ni hatua ya kwanza, maana tumesema kila kitu ya Joel lazima irudi.
Pole pole. Roho hiyo mwafanya tuwe hivyo.
Si ilikuwa pesa na alafu stakabadhi za nyumba.
Pole pole nini?
Sasa tunaanza saa hii, tumeanza na pesa
Uifanya haraka na wewe mbona roho
Pole
alafu
mbaya
pole.
baadaye
hivyo?
Hao watu wamekuchoka, hao wanakuwapiga
title deed ya nyumba, na mwenye anamiliki ana hold hiyo title deed ya nyumba ni ule
Mkiongea sana na
Take your time, take your time.
kijana boyfriend ya Susan, na
Jamani.
Mbona wafanya haraka
lazima pia
Tushaumia hivi.
haraka haraka ya nini?
lazima akuje, tutahakikisha kwamba pia amekuja.
Ui daktari, tusamee.
haya.
Unajua si vizuri kumiliki kitu ambacho si
Weka yote.
Kila kitu.
chako, na kitu ambacho hujatolea jasho si vizuri.
Jamani, mbona mnatutesa hivi?
Sasa kijana wangu ndo nilikuwa nakwambia
Kweli cha mtu haramu
Weka weka pesa yote.
Na mweke yote, weka yote, weka yote, weka yote.
Weka pesa yote.
Weka yote.
Ngoja basi nawe.
Weka.
Ngoja usisogelee unachukua.
Nataka kuconfirm mnaweka.
Msha confirm. Su.
Leta nione.
mama harakisha tu tafadhali.
Hebu wacha niangalie.
Nishaweka ndio hiyo.
Hebu
Mwanamke.
Ashaweka.
hujaweka pin, hebu.
Nimeweka.
Mama eka pin jamani, tafadhali mama.
Huyu nyie nani?
Tafadhali mtuhurumie sisi.
Unlock simu, unlock simu, unlock simu.
Mama harakisha tu tafadhali.
Unlock simu.
Jamani mnatu wewe. Mamangu.
Daktari, daktari, daktari.
Sisi basi tuhurumie,
Unlock.
Eh.
tumekosea. Daktari tuhurumie.
Ushaweka?
Ngojeni mwanchanganya.
Mama harakisha. Mama harakisha.
Sawa. So umeconfirm ndio hii amount, si ndio?
Wameka do yote bro.
Na ndio hii amount hapa.
Wewe kielele tu
Ishatoka, ishatumwa jamani, tafadhali twaomba tu.
Mimi na kierere. Niongeze dawa.
Hapana, pole mama, pole tumekosea.
Niongeze dawa. Mwanamke chunga mdomo
Mama mwache
Haya.
wako.
tu tafadhali.
Sawa.
Mshapata pesa yenu basi tusameheni.
Ni sawa, confirm.
Tutarudisha basi tu tafadhali.
Ngoja, ngoja, ngoja bado.
Hatuna haraka.
Cha mtu haramu jamani, cha mtu haramu
Bado, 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 bado.
Mama tujitafutie yetu
Ngoja bado.
nimekubali.
jamani, hatutawahi rudia,
Ngoja.
Sija
Title deed mnarudisha ama mrudishi?
itarudishwa, vyote
Nyumba mnarudisha ama mrudishi?
Oya, bro imefika?
vitarudishwa,
Eh?
Ishafika?
vitarudishwa.
Ndio hiyo, ndio hiyo sasa imeingia, ndio imeingia sasa.
tutarudisha basi, pole. Tumeelewa, tushaona baba, tumeona.
Ndio imeingia.
Mama jamani,
Nataka waende title deed.
Ndio.
Na title deed si wao wako nayo.
Eh?
Ule mtu mwenye ameweka, ule mtu mwenye na hold title deed ni ule
Oh, so title deed si hao wako nayo.
Ni ule mwanaume ambaye
Kile kikiji, kile kijinga.
Ile kijana ndio ako nayo. Alipewa aweke. Sasa unajua ndio maana nilikuwa nakwambia kazi yangu nafanya huwanga nafanya kwa hatua. Sasa tumeanza tuna pesa na si nilikuwa nimesha kuambia kwamba hapa sibanduki, ukiniona naondoka nitahakikisha kwamba kila kitu chako kimerudi.
Ndio daktari. Pesa imefika, mi nimeamini. Sasa kenye imebaki tu ni hiyo title deed.
Unajua sasa ni command, wewe mwenyewe ndio uko na command. Iwapo utaona waende, unaweza
Mi nataka waende, wajikune, waende warudi. Na waende wakijikuna.
Na waende wakijikuna.
Kuendea basi.
Yeah. Si walisema daktari si kitu.
Walisema daktari hajui kutibu.
Hawajui kutibu.
Waende vitu zangu.
Na unaona venye imekuwa bro, hiyo sasa ndio tunafanya.
Waende mali yangu.
Hapo sasa.
So daktari umefanya kazi mzuri sana. Yeah, so
Nimeshukuru daktari, kazi safi. Mi nimeamini daktari. Sikuwa naamini haki vitu zangu zinaweza rudi.
At least bro yangu atakaa.
Ah, wacha waende title deed sasa.
Ninapokuona ukiwa na furaha, hiyo ndio furaha yangu pia. Maana ni vibaya sana ukikaa ukisononeka ni kama mtu mwenye ana pesa, ila na kuna watu wako na pesa zako wamekatalia. Sasa leo angalau kuanzia leo unajua ni vizuri sana ulikutana kijana wangu Jay hapa na pia bado ni Mungu.
Ni Mungu.
Sasa kuanzia leo utakaa maisha mazuri, hata unapojipanga kurudi utajua nyuma umeacha mambo ikiwa sawa.
Daktari, mimi nimefurahi. Nimefurahi. Wacha waende walete kwanza hiyo title deed. Hiyo wakileta, by the way, mi sina mambo ingine nao. Mimi nilikuwa tu nataka warudi, mi sina ubaya, najua binadamu hugeuka nini. Mi nataka tu vitu zangu wanirudishie, kila mtu aendelee na maisha yake. Mi no bad blood.
Yeah, daktari ako hapa, kila kitu ukimwona tu kila kitu iko sawa.
Nimeamini.
Umeamini?
Wacha wangoje, wacha warudi. Wacha waende title deed wakuje.
Okay.
Mimi nimefurahi.
Watu wametesa sana.
Lazima nikufanyie kitu yenye hata ukienda kule nje unatoa tu ushuhuda, unasema daktari amefanyia kazi nzuri.
Daktari, Ai. Interpost.
Na bado
Na hii lazima itrend daktari, nitapost.
Na bado unaweza refer kwa watu wengine.
Nitarefer. Ai, kazi safi daktari.
Yeah, so wacha tungoje, unajua wameenda wakijikuna. Yeah, so sijui, lakini we hope that watarudi tu
wajikune, waende na warudi wakijikuna.
Wanaweza enda. Wanarudi, si wamesema wanaendea. Wanarudi tu hapa sai.
Sawa.
Wacha tuangoje.
Wacha tuwangoje. Yeah, so wacha tungoje Sue na Mamake walete hiyo title deed. Yeah, so keep in touch.